Serikali mkoani Mwanza kwa kushirikiana na Benki ya Dunia inatarajia kutumia ndege zisizokuwa na rubani katika usambazaji wa dawa na sampuli katika maeneo yenye changamoto za usafiri, zikiwemo baadhi ya visiwa katika Ziwa Victoria, ukiwa ni mpango ujulikanao kama Lake Victoria Challenge. Hayo yamebainishwa jijini Mwanza katika shindano la kwanza la kimataifa la watengenezaji wa ndege zisizokuwa na rubani na kushuhudiwa na Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye.
Licha ya mkoa wa Mwanza kutajwa kwa kitovu cha uchumi kwa nchi za Afrika Mashariki, changamoto za huduma za usafirishaji zimekuwa kikwazo kwa wanaoishi visiwani katika Ziwa Victoria, wanaoendelea kupoteza maisha kutokana na ucheleweshwaji wa huduma za matibabu. Serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia wanazichukua changamoto hizo kama fursa kwa ubunifu wa ndege zisizokuwa na rubani wanaokutanishwa hapa kwenye shindano la kwanza la kimataifa jijini Mwanza.
Technology definitely has a big potential to revolutionize society, to basically connect rural communities and urban communities together.
So right now the process we're doing is we check the seeing today fully automatic.
Lengo ni kuzitumia ndege hizo kusafirisha dawa na sampuli kwenye maeneo yasiyofikika kwa urahisi.
Kuna drones ambazo zinasafirisha dawa kutoka hapa Mwanza kupeleka visiwa vya Ukerewe na zinatoa kule labda damu kwa ajili ya kuja kupata vipimo, vinakuja mpaka Bugando na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea hizi ndege zitatusaidia kwa sekta mbalimbali.
Jicho la serikali katika teknolojia hii si tu katika huduma za afya, bali inazitazama ndege hizi kama fursa ya kukua kiuchumi.
Unajua tunapoingia kwenye uchumi wa kati, tunahitaji wananchi wasikose kitu kwa muda mrefu. Mtu kama anahitaji spare kwa mfano, watu wa viwandani, hii drones inaweza kufanya kazi kwa hata vijijini kupeleka hiyo spare, ikaenda kachukua sehemu fulani ikapeleka sehemu nyingine.
Mmeona shirika la Posta leo liko hapa linatizama iko. Umeona MSD leo wako hapa wanataka kuona ni jinsi gani wanaweza kushusha gharama zao za uendeshaji kwa kutumia drones badala ya kutembeza malori mengi barabarani ambayo yanahitaji insurance, yanahitaji service.
Lakini ili kuhakikisha teknolojia hiyo inakuwa endelevu kwa maslahi mapana ya taifa, mamlaka ya viwanja vya ndege imetoa miongozo ya awali kwa warushaji wa ndege hizo.
Lazima zisajiliwe, kwamba ajulikane anayerusha ni nani, anwani yake ni ipi, na shughuli zake hizo anazozifanya zina lengo gani. Kwa moja tutasema kwamba wasiruke juu zaidi ya futi 500, kwa sababu utakapokwenda juu huko utaenda kukutana na ndege zingine, na ndege zingine zile, hasa kwa mfano ile jet engine ikifyonza kile, unaweza kusababisha ajali moja kubwa sana. Kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa tunasema wawe kilomita 5 nje ya uwanja wa kimataifa. Kwenye uwanja ambao ni wa ndani kama huu hapa wa Mwanza tunasema wawe nje ya kilomita 3 katika ule uwanja.
There we go. Package delivered.
Mashindano haya ya ndege zisizokuwa na rubani kutoka katika makampuni mbalimbali duniani inaweza kwamba huenda ikawa chachu ya uchumi na maendeleo katika baadhi ya maeneo ambayo ni magumu kufikika, hususan katika mkoa huu wa Mwanza wenye visiwa zaidi ya 40.
Factors is its ability to be put together by one person. You saw that during the Ignite talks. Synergia want to position themselves as the organization or company that makes drones accessible to everybody. And that is noticeable both in their ease of usability and their $15,000 price tag.
Kutoka hapa katika mashindano ya ndege zisizokuwa na rubani jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.